Naam, Rais wa TFF Wallace Karia na mwenyekiti wa klabu ya Simba Swedi Nkwabi wameongoza mamia ya watu waliojitokeza katika mazishi aliyekuwa mtunza vifaa msaidizi wa timu ya taifa Tanzania Kessy Rajabu ambaye amezikwa leo katika makaburi ya Kola huko mkoani Morogoro. Marehemu Kessy aliwahi pia kuwa mtunza vifaa wa klabu ya Simba miaka ya nyuma. Baadhi ya viongozi wa Simba wamezungumza nasi namna walivyomfahamu marehemu Kessy Rajabu.
Bwana Kessy Rajabu mimi nimemfahamu kwa kufanya naye kazi kwa karibu sana. Kipindi nikiwa mjumbe wa kamati ya utendaji, Kessy tulimteua kuwa kama kumwajiri kama Simba kuwa meneja wa mtunza vifaa vya Simba ambaye ni kit manager. Kwa kweli ni mtendaji mzuri, alifanya kazi vizuri kwa uadilifu wa hali ya juu. Ukiachia hiyo tu, watu wengi wanasema marehemu akifa anasifiwa, lakini kiukweli Kessy ni mtu ambaye ukimpa kazi yako ataifanya ipasavyo. Iko ni kipaji ambacho Mungu alikuwa amemjalia, na hasa kwenye mambo ya michezo alikuwa ni mtu mwenye kujitoa sana. Kwa hiyo niseme kwamba kama Simba tumepoteza mtu ambaye mwanachama muhimu.
Tumepokea msiba huu kwa masikitiko makubwa, kwani Kessy tumefanya naye kazi muda mrefu, hususan mimi nazungumza kama mwenyekiti wa matawi mkoa wa Morogoro. Kwa kweli Kessy nimefanya naye kazi muda mrefu sana na namfahamu vizuri. Na vile vile Waswahili tumezoea kwamba oh, marehemu atakapokufa basi lazima asifiwe. Hapana. Kessy kwa kweli alikuwa ni mwadilifu. Kessy alikuwa ni mtendaji kazi. Kessy ni Simba zaidi, yani ile mwanachama lakini ni zaidi ya mwanachama. Simba kindakindaki, kwa maana na uchungu mchungu uliopitiliza kuhusu Simba. Kwa kweli sisi tunasema tumepata pigo kubwa, lakini Mwenyezi Mungu ndiye anaweza kusema ataliziba vipi.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.